Kifungu cha 6 mstari wa kwanza. Ndio sile ilikuwa imepatiana, lakini nitakuwa reference katika Danieli kifungu cha 6 16 22. Taka tuanze katika kitabu cha Mhubiri. Nipatie dakika kidogo tu. Leo nilikuwa na feel moyo wangu ukiwa na tamanio la kuimba sana. Najua Daudi akasema, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Kisha na maana nyumbani mwa Baba kuna ushindi, nyumbani kwa Baba kuna amani, kuna ukombozi na mazuri mengi yako katika nyumbani mwa Bwana. Hata katika huo udhaifu ambao niko nao na uko nao, katika huo nyonge, nasema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Ninasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Hakuna aliye mwema kwetu na mwaminifu kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Na ametuambia tukimtafuta ataenda kupatikana.
Amen.
Tumuite maadamu ataenda kuitika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unamuita ukiwa aje, haijalishi unamuita ukiwa wapi, tamani kana kwamba sikio lake ameweka wazi kwa ajili yako.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri kifungu cha 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Inasema hivi, Mhubiri kifungu cha 6.
Wapi unasoma? Ngoja kidogo, ongea tu sana 1 2. Ongea, ongea.
Mhubiri kifungu cha 6.
Sawa.
Mhubiri kifungu cha 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu amwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Mstari wa 4. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Tena hakuliona jua wala kulifahamu. Basi hii imepata kustarehe kuliko yule.
Fika 6.
Naam, ajapoishi miaka 1000 mara mbili, asijiburudishe kwa mema. Je, wote hawaendi mahali pamoja?
Haleluya.
Amen.
Katika ibada ya siku ya leo ni ibada ya kufunguliwa milango yetu.
Amen.
Tunapoongea katika ibada ya kufungua milango, kuna watu ambao hutembea na watu ambao huishi. Weka kidole katika Danieli 6:16. Lakini katika yale ambao wanaishi hawajui iwapo milango yao iko wazi. Inapozungumza kuhusu milango, nazungumzia kuhusu milango yako ya kubarikiwa, na nena kuhusu milango yako ya kuinuliwa.
What we call analyzing. Analyze ni kufanya nini? Kuanalyze ni nini? Kufungua kitabu baada ya kingine.
Hawajui kufungua kurasa mmoja baada ya mwingine na kujielewa maisha yao ni yapi. Na usipojua kujielewa ama kujianalyze ama kuanalyze yourself, unapata kila saa unafanya kazi tu. Yeah. Kuna mtu ambaye ametafuta kazi miaka 2 Nairobi akihangaika, kila wakati anazunguka mahali pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Na ukijiuliza hauwezi kueleza ni kwa nini. Kuna mtu ambao amekuwa ni kampuni moja kutafuta kazi, anaenda kwa kampuni moja kuanzia Januari mpaka Disemba, na katika hiyo kampuni anaenda hata hawezi fikiria kana kwamba kuna kampuni zilizo kando kunipatia kazi.
Hallelujah.
Amen.
Na si kana kwamba atapata kazi kwa hiyo kampuni, atakaa mahali pale mpaka muda uishe. Kufungwa kwa milango. Wakati ambao anafungia mtu katika nyumba, hata uwezo wa kutoka nje, maana umeweka kufuli katika ile nyumba. Atakaa mahali mle mpaka ile saa na wakati ambao utakuja. Kuna watu wa aina ambao milango yao ilifungwa. Kuna mtu ambaye ameng'ang'ana biashara moja, kila saa inaanguka chini, afikirii kufungua biashara ingine, afungue kufikiria ingine, maana shetani alimfunga kwa hiyo biashara. Kaa hapo tu.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Jinsi ndo nakuelezea sasa.
Sijui naweza nikaeleza namna gani.
Nikikufungia kwa hii kanisa, niweke kufuli kila kona, nifunge mpaka hizo dirisha. Kila saa ukichoka mahali ambao umeketi ama umelala, utaamka na kuzunguka hiyo nyumba ndani ya nyumba.
Kweli ama si?
Kweli.
Maana umechoka, umekaa mahali pamoja, kwa hiyo utazunguka kila saa kwa hiyo nyumba wakati ambao umechoka.
Kweli.
Kisha na maana milango imefungwa. Na kwa hiyo kuna watu ambao kaa maisha hayo, milango yao ikiwa imefungwa, wanakaa mahali pamoja, na wanapokaa mahali pamoja, wakati wa kuamka wanazunguka mahali pamoja.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hii inaweza kuwa ni ngumu kuipata. Wengi wetu tuko milango yetu imefungwa. Haleluya.
Amen.
Na hiyo milango imefungwa, wakafunga wakachukua funguo, wakachukua funguo, wakafunga wakachukua funguo na wako nazo.
Kuna mtu ambao kila saa
Anadictate.
anaamrisha maisha yako vile ambao utaishi.
Unaipata? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambao kila saa yeye ndiye anaamrisha maisha yako vile ambao unaishi, maana kuna funguo zako na alifunga na akajua mahali kufuli ambacho ameweka. Kila wakati ambao unapopata pesa na kusema nunua biashara, maana huyu mtu ako na funguo lako na kufuli amekufungia, anaachilia roho ya magonjwa. Ile pesa uliyokuwa nayo
Unatumia.
kama ni mzee anaachiliwa roho ya ulevi akipata mshahara. Ile pesa aliyokuwa nayo anakula na ulevi, maana mahali ambapo alifungiwa ameambiwa kaa mahali hapa utakula na utakunywa na hakuna kusonga mbele.
Haleluya.
Amen.
Ndio nasemanga ukiona kampuni ambayo umeajiriwa na hiyo kampuni hadi na pressure ya kazi, Tuulizane sana. Hallelujah.
Amen.
Utafungiwa, nitakufungia kwa nyumba hii kwa mfano. Nitakwambia chakula iko pale kwa kamati, ukitaka kula, ukitaka kupika pika hiyo, ukitaka kufanya ifanya hiyo. Lakini hautawahi toka mahali ambapo nimekufungia.
I don't know whether you are getting my point.
Katika kile chumba umefungiwa ama nitakufungia ama umefungiwa, jambo la kwanza kiko na amani.
Hallelujah.
Amen.
Sema amani.
Amani.
Nataka kuandika utaandika.
Katika hicho chumba ambacho umefungiwa, jambo la kwanza kiko na amani. Ya pili, chochote unachotaka kwa hiyo nyumba utakipata. Ikuwe ni chakula,
Nini kingine unakulanga? Hallelujah.
Amen. Ikuwe ni kinywaji chochote unataka.
chochote unachotaka kwa mahali pale. Katika hicho chumba umefungiwa, hakuna pressure, hakuna stress.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Sijui kama unanipata vizuri.
Kuna watu ambao huona wamefika katika maisha, kumbe hawajui kana kwamba kuna mahali ambao wamefungiwa. Na kila saa unapochukua hatua ya kusonga mbele, hautajua kisirani kikitokea, lakini kwa moyo wako utaenda kujifariji na kusema it's okay.
Hallelujah.
Amen.
Hii inaweza kuwa ni ngumu. Sijui kama unanipata vizuri. Unanielewa?
Mahali ambapo umefungiwa, kila wakati unapojaribu kuchukua hatua ya kutoka,
Utasema hapana, niko na amani. Naweza tumia mfano huu. Kuna mmoja nilisikia alikuwa anatoa shuhuda. Akisema yeye ni kijana wa miaka 27 na amepatana na mama wa miaka 65. Na kila wakati anapojaribu kuepa kuondoka kwa huyo mama apate mjumba wake, mama anamuongezea pesa na anamwambia kaa hapo wewe. Unatafuta nini? Niko na pesa. Si useme amen kwa hiyo kama sio wewe. Si useme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Patrick anacheka sana. Leo ndio nimeona Patrick akicheka. Hallelujah.
Amen.
Anaambiwa kaa. Kuna watu ambao wamekuwa maisha na sio hiyo kama hiyo. Yaani ukaasiai
Lakini yani unasema namna hii.
biashara kangu kastoka 5,000 kananitosha. Hata ukiuza sana ufikirii kupanua biashara yako.
Si mtu afute heri tu. Hallelujah.
Amen.
Hata ukiitwa kazi kwa kampuni nyingine kuna mshahara mzuri, unasema ai,
Hapa nimekaa miaka mingi na nikienda huko nifutwe na siku moja.
Watu ambao milango imefungwa.
Hallelujah.
Amen.
Kama ni mwanarika unakaa unasema
Sina haja ya ndoa mimi.
Amen.
mtu ambao milango yake imefungwa ajielewi wakati ambao majira inabadilika, ajielewi. Ukifungiwa mahali kwa chumba, hautajua hali ya anga vile ilivyo. Wakati wa baridi chumba ni the same, wakati wa jua chumba ni the same. Unasema wacha tu, bora nione usiku umeingia. Kuna watu ambao hawajielewi katika majira yao, hata si majira tu, hata wakati wa nyakati zao hawa watu hawajielewi.
Nipe hiyo leso.
Hii yangu. Chukua tu. Bai ingine. Wanangu pale mhangaike. Hiyo ni basi. Si nilihubiri kuhusu ile leso na ni ya 200, nikupatie saa hii. Nikupatie. Nilikwambia nitakulia. Sawa? Chukua nichomee hiyo, tupe huko nitachoma. Chukua tupe huko nitachoma. Hebu leta. Nishushe vizuri. Chukua huko. Weka huko. Ni ya 100. Ni ya weka hapo nitachoma. Wameona mtoto wake amefunguliwa tu. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao hawajui. Na hata wengine jifungia milango yao. Hallelujah.
Amen.
Jifunike hiyo nimekupatia. Ulikuwa unajifunika ulale. Kashetani ni kambaya sana ukaonekana. Hallelujah.
Amen.
Mwambie, namwambia lala, lala. Wewe.
Ilikuwa nasema kana kwamba kuna watu ambao hawajielewi, hawajui majira yao, hawajui nyakati zao, na kila saa wako mahali pale. Kuna watu ambao wako na maono kubwa kubwa, lakini kuyatimiza yale maono ni ngumu.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao wamemaliza miaka akisema nitanunua plot, pesa wako nazo, lakini hawezi nunua plot.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ambao miaka 5 ametenga pesa ya kununua ploti. Wakati akitenga hiyo pesa, ploti zilikuwa 100,000. Sasa zimefika 500,000 ama 1.5 million. Alitenga ikiwa na 100 na akasema siwezi
nunua mimi. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao wameweka pesa za magari kununua gari, lakini time anapoenda kununua hiyo gari,
Hapa hallelujah. Kama unataka gari useme amen tu. Hata kama hujatenga.
Amen. Amen.
Kila saa anapoenda anasema sitaki meki.
Pesa anarudi nayo.
Anaporudi nayo
Pesa anaanza kutumia.
siku ya tatu anaenda
Anarudisha pesa.
Siku ya nne ile pesa inaisha, milango ikiwa imefungwa hakuna mafanikio.
Siseme amen kama unasaidika.
Amen.
Milango ikiwa imefungwa kila wakati, kila saa, you rotate on the one thing and one thing and one something.
Unakaa mahali pamoja muda baada ya muda.
Unakaa mahali pamoja, unafikiria jambo moja, unafanya jambo moja, na unasema unaendelea na hakuna kuchoka.
Jua hiyo amesema amen.
Amen.
Usiseme relax. Ujue. Hebu jiulize kama wewe, ulize jirani yako, kweli milango yako imefunguka wewe? Amekujibu? Ajielewi? Si ni kweli? Unajua sikili ya kiki ndukia hivi kwa bandu bamwe.
Unajua inakuanga jambo la aibu sana kukaa mahali pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Onoke yote onwa kana ote omosa pekithina.
Hata ukiwa haunoni ama kukonda, jua kuna shida.
Hallelujah.
Amen.
Mwina taiwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Unajua mimi nafurahia wakati ambao saa zingine naonanga dume kuna wifi inaenda chini. Hallelujah.
Amen.
Nikuja ni salamu kukila.
Kwa kuwa ninajua wakati ule nitaamka, Milango yangu itafunguka.
Mĩogo yakwa nĩkũvingũka.
Amen. Amen.
Lakini laiti ungekuwa mahali pamoja stagnanti, ama tumesimama mahali pamoja pasipo kusonga na mbele na kurudi nyuma, tungekuwa na swali.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ambaye alifunga na akasema huyu hatawahi pata ploti, hatawahi nunua magari, huyu hatawahi kuolewa, na kila unapojaribu unasema wacha kiumane tu.
Hallelujah.
Amen.
Milango ikiwa imefungwa. Na ndio maana mhubiri anasema nimeona uovu duniani.
Soma mstari wa moyo wa kwanza.
Inasema hivi, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua.
Ngoja ya Kiswahili ile ya Tanzania. My English person says this one, I have seen another evil under the sun, and it weighs heavily on men. God gives a man your possession and honor, so he lacks nothing in his heart desires. But God does not enable him to enjoy them, and stranger enjoys them instead. Mstari ni mzito sana.
Mungu ametupa uwezo. Mungu ametupa uwezo wa mali, ametupa uwezo wa tajiri, lakini hautaweza kufurahia. Lakini mtu mwingine aliye mahali pale anafurahia
utajiri wako. Hallelujah.
Amen.
Alipokufungia vizuri kwa lango lake na akasema huyu nimemfungia mahali pale hataondoka, akachukua kilichokuwa chako kila saa anatumia. Huyo mtu ndio rafiki yako, unafanya biashara na yeye, biashara yako imekaa haiendi mahali, lakini yake inainuliwa kila saa, ananunua magari, ananunua maploti, lakini wewe umebakia mahali pamoja. Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea na mtu ambaye amepitia mambo kama hayo. Hallelujah.
Amen.
Marafiki zako mliokuwa na wao, hata aliyokuwa mchumba wako alipokuacha alifanya harusi, wewe unakaa mahali pale, hakuna mbele, haona nyuma. Kumbe yeye alitumia akakufungia mahali pale usioleke, akaenda na nyota yako ya ndoa, ukabaki ukahangaika.
Nataka kuongea na watu kama hao. Eti useme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kakali kaku kaseo
Kagari kako kazuri
katwawa ni mundu ungi.
kanaendeshwa na mtu mwingine,
No mundu atio vingi hapo na manekala abuka.
naye mtu aliacha tu amekufungia na akasema tu kanga mahali pale.
Nikikufungia hapa hapo, ukifungiwa kwa nyumba, nitafanya mahesabu. Chakula ile mwachia ni ya siku 3. Baada ya siku 3 nilete chakula ingine. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Sitakubali uishi njaa ndio kumbe ufunguke.
Hapo sio hebu hapo nashika vizuri.
Sitakubali uishi njaa, maana ukiishi njaa utakumbuka. Ukiniita kwa sherehe yako, hata kana kwamba ni kwenda wapi naandamana wewe, ndio wakati ambao nitasikia nikakataa, ukajua kana kwamba nimefunga milango yako.
Hiyo hata hakuna mtu anashika hiyo. Lakini niache kuhubiri, tukutane siku ya Jumapili. Hallelujah.
Amen.
Hii ni ngumu, sema amen.
Amen.
Hii kuja Patrick. Kuja. Kuja Rafael. Fungua macho yako vizuri. Toa hiyo miwani umevaa. Kuja katikati hapa. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu milango yake imefungwa. Hataweza kwa Yule.
Kaa tu. Heshima.
Huyu ndiye amefunga milango yake.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati anapokuja anafungua mlango huu,
Anakuja anaangalia mtu wake. Unanisikiza? Umenielewa? Ngoja. Ngoja sasa, simama hapo.
Huyu ambao milango yake imefungwa.
Haleluya.
Amen.
Tuseme kuna sherehe ya aina, hata kama ilikuwa ni sherehe ya birthday, kufunga mlango ndiye huyu. Hata akuwe ni sherehe ya kulipa mahari, huyu ata make sure anaenenda na yeye ndiye asije akatambua kana kwamba amemfungia milango. Huyu anapokuja kusaidia huyu kumuondoa, amuite,
Atakuja kusema kwa huyo. Haleluya.
Amen.
Hapo mnishike.
Aliyefungua milango ni huyu, aliyemfunga milango ni huyu. Huyu anajaribu kusaidia huyu, lakini kwa kumsaidia huyu, huyu anapeleka ripoti kwa huyo,
waambiwe huyu na huyu nakuwa.
Huyu akiwa na chombo ataandamana na huyu kila saa.
Haleluya.
Amen.
Tuseme hawa ni wafanya biashara, huyu amefunga biashara ya huyu isiinuke, yake inainuka. Anapojaribu kukutana na huyu, hawa wawili, anamwambia
mimi hata siuzi. Haleluya.
Amen.
Huyu anamwambia vile vile siuzi, na ni kweli huyu hauzi, lakini huyu anauza. Huyu ni customer wa hawa wawili.
Get my point sasa.
Akiwa customer wa hawa wawili, anakaa huyu ananunua gari, huyu biashara inaenda chini. Huyu anapokuja kumwambia ati huyu amenunua gari,
anakataa.
Anayefunga milango yako ama mfunga milango yako unamwamini zaidi hata kushinda yule ambao unamjua.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyemfunga milango unamwamini zaidi, anayefunga milango yako unamwamini zaidi kushinda huyu anayemsaidia.
Haleluya.
Amen.
Wewe umeokoka, imani ya huyu ijui. Kila saa anapoongea ubaya wa kanisa, wewe ushakuwa wewe umeokoka, uko mahali pale uchangie. Can somebody say amen? Gusa mtu mwambie amina.
Amen. Amen.
Gusa mtu mwambie amina.
Amen.
Gusa mtu mwambie amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amemgusa mpaka akaanguka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuseme ni katika ndoa na familia yako. Ndoa yako, milango ya ndoa yako imefungwa. Milango ya huyu imefungwa. Huyu akiwa amefunga milango yako, atakueleza udhaifu katika ndoa, wewe upeleke kisirani kwako.
Kwa hivyo kitu hakisilani kwene.
Kuna mabibi
Kwa hivyo kitu hakisilani kwao.
Kuna mabibi hupeleka kisirani kwao.
Ngoja.
Kuna wake ambao
ama mabibi peleka kisirani kwa mabwana zao.
Sio kisirani tu. Alipokutana huyo ambaye amefunga ndoa yake, ama amefunga milango ya ndoa yake, anamwambia yale ambayo anayefanya kwake akafanye, na huyo atafanya. Hatimaye ndoa ya huyo itavunjika. Mchungaji anapokuja kuokoa huyu,
anamchukia. Haya, haya. Hiyo ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Mabibi mpaka anashangaa. Basi nini wazi hata? Ya, sio. Ya? Umeanza sasa umeshikanisha. Haleluya.
Amen.
Huyu Huyu ni marafiki. Huyu amefunga milango ya huyu.
Hallelujah.
Amen.
Huyu anakulia nyota ya huyu. Hatakubali huyu asaidie huyu.
Hallelujah.
Amen.
Kama ni wanarika,
Acha nitumie sawa. Ni wazee lakini nitawatumia sawa. Haina nini wanarika tena. Ni wazee. Sawa.
tuseme huyu ni Timo,
Huyu ni Benson. Huyu ni Mwangi. Hallelujah.
Amen.
Timo anajua vizuri ana nyota ya ndoa,
Lakini ako naye atapokea leo.
Amen.
na anajua vizuri Benson ako na nyota ya ndoa. Kila saa wanapotembea, akiona mtu mzuri anasema nakaa huyo kuolewa. Timo anaingia anamchukua. Ile nyota ya ndoa ya Benson inakaa stagnant. Huyo anachukua. Si kuoa, ni kulala kwao. Wakati ambao mchungaji anakuja na
Hallelujah.
Amen.
huyo anakaa kanisa, kasherati kanabaki kanisani.
Hallelujah.
Amen.
We, hii ni ngumu. Sasa. Hata yule ambaye hajashikanisha sasa akuje nimcholee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lili aliwacha kula meo. Sasa saidia na uji, saidia kikombe ya uji. Kuja nisaidie. Saidia mtoto wako hapa na kikombe ya uji. Huyo mgeni wetu. Haina shida. Hallelujah.
Amen.
Wakati ambao milango yako imefungwa, aliyefunga milango yako
Hataweza kukubali ujue. Juzi nilikuja hapa. Nafikiria niwaambia wale nilikuwa nao sijui Thursday ama Wednesday. Nikakutana na mchungaji mmoja akaniambia mimi naenda USA. Ilikuwa ni Thursday asubuhi. Na akaniambia pastor, nilikuona Wednesday nikaona watu wanatoka hapa. Yeye ni mchungaji kama mimi. Yeye ako na tumbo kumi, yangu ni ndogo. Haleluya.
Amen.
Yeye kanisa lake ni kubwa, yangu ni sasa sisi tuko hiyo. Watu 15 watu wangapi tuko tunaye Mungu. Leta hapa. Mgeni nipokea tu, sikuwa na wasiwasi. Hapo tu ukiwa hapo utachukuliwa na kamera. Akaniambia nilikuwa nataka nikuje nipige makoti uniombee ndio niende USA. Tumeweka mic chini. Haleluya. Na uzuri walipokuwa nakutana na yeye tulikuwa naingia kanisani. Kwa pale kulikuwa nakajaribu kutembea mara moja. Mimi nikasimama. Mimi nikasimama. Nikasema sisongi mbele. Lakini nikatumia ujanja wangu nikampatia story mimi. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu akanizungumzia na akanifunulia. Huyu anataka tu mwekelee mkono achukue nyota yako aende Marekani nayo, wabaki ukihangaika. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu akanifunulia. Na mimi uzuri nikachapa story mzuri. Ndeko ndo nini sikifanya.
Kujifanya nayo najua kujifanya.
Hata sikuja hapo niambie nikuambie niko very busy. Na kumbe nilipoingia pale mlango roho yangu ilikataa. Haleluya.
Amen.
Sikumpa nafasi ya kuja kanisani. Na nikamweka pale, sikuangalia masaa, sikuambia niko na haraka ya kuingia kanisani. Nikimwambia niko na haraka uingie kuja piga magoti hapa, nitakufanyia nini? Lakini nilikataa. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo milango ya watu kufungwa. Kuna mtu alikuja kukopa pesa kwako.
Ukampa zile pesa. Kumbe chanzo cha ile pesa ndio chanzo cha kufungwa kwa milango yako. Wale ambao mnakaa kwa plot na kujiachilia kila saa. Wewe ni rafiki wangu. Moso kwa wanawake.
Kuna mtu alimpatia blouse yako na skati yako akasema bwana tutaniletea. Kumbe ndio kilichokuwa chanzo cha milango yako kufungwa.
Haleluya.
Labda kuna sherehe ambayo uliitwa, kumbe ile sherehe ilikuwa imeandaliwa sababu yako. Ukila kile chakula tu milango yako inafungwa.
Hapo kunishika ni gumu. Haleluya.
Amen.
Hindi. Am I preaching to you?
Nahubiri kwenu kweli.
Mnanipata vizuri? Ama unashtuka?
Na saa hii miaka yako inasonga, biashara haiinuki, jua haiendi chini, familia haikui, hauoleki, hauoi, miaka inasonga, kumbe kuna chanzo kilichotumika kwako ukafungiwa mahali pamoja.
Ako wabete ng'ombe kithekani.
Ukifunga ng'ombe pale kichakani,
Utokito umekusia yekuyesia.
ukikosa kufungua yeye usongeshe mahali pengine, iwezi kajisongesha.
Ona ng'ombe kelinganya.
Hata ng'ombe ijikunja kunje aje.
Wewe. Hata ng'ombe kikuja kuja aje. I don't know much in saying, but there you are putting man. You are putting the language. Hallelujah.
Amen.
Wanadisi wa Kiswahili hapa ni kina nani? He is uprooting the language.
Hata ng'ombe ikijikunja kunja,
Hivyo ndivyo. Hata ng'ombe ikijikunja kunja haje.
Aje. Hallelujah.
Amen.
Ona ng'ombe si walio na.
Hata hiyo ng'ombe ukienda kuifungulia haiwezi kajua.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ng'ombe ukienda kufungulia ng'ombe kwa hiyo na hiyo ng'ombe izunguke izunguke mpaka kamba ikuje kufika mahali hapa, hiyo ng'ombe hata ukienda kuifungua haitajua.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Na hata wakati ambao ni kamba ndio ipate kujikunjia katika hiyo kamba inakuanga jeuri.
Kweli.
Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Hallelujah.
Amen.
Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Ukijaribu kumuondoa katika hiyo kitheko,
He is very arrogant.
Ukijaribu kumuondoa kwa hiyo kamba, ye.
Ni mtoto anashughulikiwa, nimemwona mahali iko. Nimemwona pesa anashughulikia. Hallelujah.
Amen.
Ulikuwa na
Ukijaribu kumfungua kwa hiyo kamba, unapata yeye ni mtu tu wa kisirani.
exact.
Yeye ndio wa kwanza kuacha kanisa, yeye ndio wa kwanza kusema mchungaji ni mbaya, yeye ndio wa kwanza kusema yamelaaniwa mchungaji, lakini huwezi laani mchungaji. Wewe wenyewe wewe kithekoni.
Wewe ndiye tumefungwa kwa ile kamba.
Si nilikwambia uachane na huyo mzee hakuna ndoa na ukakataa. Si nilikwambia mwaka ndio maisha ya bibi harusi. Iye ndo thalo ikasendele.
Ikitaka kufunguliwa uwe narusha mateke.
Iye ndo thalo ikawa.
Ikitaka kufunguliwa uwe narusha mateke.
Mama anasema ng'ombe ikitaka kufunguliwa, si unaonyesha ng'ombe kwenu? Unapata imejifunga. Kuja nikufunge. Funga huyu. Kuja nikufunge. Kuja hapa. Eka ikendele kama.
Wacha kurusha mateke, kuja hapa.
Kuja. Kuja. Kuja.
Hapa. Lete mkono. Hautakuwa ng'ombe kwani nimekufunga. Wacha ng'ombe si simuka. Pita pale pale. Haina shida, usimshike na video, mshike na kamera. Simamia hapo sasa. Mshike na kamera, usimshike na video. Haleluya.
Amen.
Simama hapo, haina shida.
Kila wakati ukitaka kufungua hii
Inakuletea shida. Kwa mfano, tuseme biashara yake imefungwa. Namwambia hii biashara ndio nyingine hii. Endaje chao kwa?
Ananiambia nini sasa?
Hawezi kwa wala kwa kwa la kwa maana yo.
Kwani anajua faida yenye nafanya.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Asante na kwa kukubali ufungwe, umefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ona ng'ombe huyu mitasia mbele ilinganivyo.
Hata ng'ombe ukienda kuifungulia huwa inarusha mateke iking'ang'ana tu.
Umeelewa?
Amejifunga, amefungiwa milango yake, anakaa mahali pamoja hivi, ana mbele wala nyuma. Anytime ambayo anajaribu kumsaidia, anaona ubaya wako.
Tuseme amen.
Amen.
Je, uliza mtu kama milango yake iko wazi kweli?
Milango yako iko wazi kweli?
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nyakati zingine wanakaa
Huwa napendanga sana kujianalyze. Haleluya.
Amen.
Najianalyze. Je, katika huduma inasonga mbele ama inarudi nyuma? Na kama inarudi nyuma, Mungu, ni wapi ambao nimeachilia shetani akaingilia? Haleluya.
Amen.
Sasa ndio unaona nikiwakemea na wakemeanga kwa upendo. Na kwa ukali mikononi upendo. Ndio maana nasema nabii hamtaki kubadilika. Ila ubaba kiteko ni wikike ndele.
Wakati unafunguliwa kwa ile kamba unarusha mateke.
Haleluya.
Amen.
Naye mchungaji Mungu amefunulia kukwambia huyu mtu haendelei mbali,
Haendi mbali.
Mwambie badilika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe milango yako imefungwa. Haleluya.
Amen.
Aliyefunga milango yako leo yakuondokee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayekuhangaisha katika hiyo jangwa, anayekuhangaisha kwa hiyo milango yako iliyofunga, ninaamurisha kwa jina la Yesu Kristo, yeye akatoke, Yesu atawale. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hautakaa mahali pamoja kila saa, ubadiliki, hausongi mbele, haurudi nyuma, unasema ninaendelea.
Unaweza andomai leo mwenye ngamu no
Unajua watu wa Nairobi huwa mnajidanganya sana.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Nairobi mnajidanganyanga sana. Kwani mimi ni wa wapi? Na mimi ni Mkenya. Eti ukiona ukikula, umelipa rent, unaenda kwa choo, unavaa kanguo hata kama ni kamtumba, I'm okay. Si ndo wewe. Kemea hiyo pepo iondoke kwako.
Ishinde kabisa.
Unajike nganilobi.
Na unajidanganya uko Nairobi.
Wetele tuinuke siku wikire ngwanzini.
Unangoja uende Christmas ukiwa umevaa nguo mpya tu.
Tuke yangu Nairobi.
Ati wakaambia watu ulikuwa Nairobi.
Na kunya bathi.
Na wewe umetoka mkono tupu.
Wananeri yule mtu alikuwa anafanya kazi ya bodaboda huko Shangu amenunua kuku.
Na hata amenunua mtungi ya 100. Kaweka nyumba, wewe hujanunua kitu mwaka mzima. Unaamka asubuhi saa 12. Unarudi saa 4 za usiku. Hata kazi yako inaanga starehe. Uko na starehe kwa kanisa na kama tajita vyombo.
Hata kwako hakuna starehe, unapatanga starehe ukikuja kanisani.
Ana ni jao. Hallelujah.
Amen.
Unapatanga starehe wakati ambao uko hapo. Hallelujah.
Amen.
Unajidanganya. Hallelujah.
Amen.
Aliyefunga milango yako leo hii, ilikuwa aliweka hiyo kufuli mahali wapi? Leo hii ataachiwa kwa kuachilie. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na hata kama hutaki na kutumia silaha ufunguke macho.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Waandike msala wa shilingi 300 kuma mwaka nane narudi.
Mliandikiwa tu mshahara ya 300 miaka nenda rudi.
Wakati ambao mnaondoa bana tupange kwa msala.
Watu wakiongezewa, wakipewa promotion yako waongezewe.
Wewe mshahara wako ni 300.
Ai, mimi naendanga kazi, naendanga mshahara 300, unga ni 200. Hallelujah.
Amen.
Hata usiongeze fare. Hallelujah.
Amen.
Mimi nafanyanga kazi na mganga. Sio kae kwa nyumba kama hakuna kitu kingine. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi naenda kazi.
Hata gharama ya maisha imepanda, wewe waongezee mshahara. Wale wengine wanakujanga hapo wanaongezewa mshahara, wanabakia mahali pale. Basi nienda nini? Wewe ni wewe.
Mchungaji, mimi naendanga kazi. Unaendanga kazi gani?
Hallelujah.
Amen.
Si uguse mtu muulize, are you touching wind?
Guza mtu mwambie kama anashikanisha anga.
Na kama anakasirika jana naye ngeukia mwingine, labda hiyo ni mchawi uko naye afadhali tena mchawi. Kama ni mtu achana naye, gusa mwingine umuulize wewe, are you touching wind?
Guza mwingine umuulize kama anashikanisha anga.
Hallelujah.
Maana the time ambayo you are operating and locked doors, you cannot prosper, you cannot open your spiritual eyes, you cannot open your spiritual mind, you are understanding negative.
Wakati ule ambao unahudumu na unakaa katika milango ambayo imefungwa, huwezi ukashikanisha hata mambo ya kiroho. Unakaa tu mahali pamoja, unazungukia mahali pamoja.
Niambie vijana kinyonga, mzee ako sawa. Mzee ameiva. Si ameiva? Si alikula sweetie? Oh. Hallelujah.
Amen.
Maana kila wakati unapotembea katika milango ambayo imefungwa, hauwezi kujielewa.
Ndio.
Kimawazo umezima, kimaono umezima, kisauti umezima, na hata kiroho hauwezi.
Hallelujah.
Amen.
Lakini wanangu nielewe,
Nyenye swani yake mena.
Mimi huwa najifikiria sana mpaka najichukia.
Hallelujah.
Amen.
Na tivi sio shida kuuliza Mungu maswali. Sio dhambi kuuliza Mungu maswali.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nikimwambia mimi ni kipofu, Mungu, hebu niambie kama milango yako imefungwa ama imefunguka. Wewe maisha yangu isiletia kama kwa.
Mungu, haya maisha ninayoyapitia si yale yangu.
Wewe maisha yako mema ngai.
Maisha yangu iko wapi Mungu?
haunapaswa kukosa kuuliza Mungu swali kama hiyo.
Amen.
Lukasi imeni ute kwamba kuiswanya nayo wako.
Usiseme amina kama hujajifikiriria katika maisha yako.
Je, wewe unasonga mbele Ama bado uko mahali pamoja ambapo tumekaa?
Hallelujah.
Amen.
Je, wewe uko mahali ambapo pamoja ama unasonga mbele? Hiyo ndio swali ya kujiuliza.
Ndio naonanga ni ndio leo nikuwasomea huduma na praise and worship. Mwaka mbili ukihudumu kwa madhabahu ya Bethel na promotion ya kiroho. What are you for? Hata mimi sikuwa naweza kemea mapepo lakini sasa naikemeanga.
Amen.
Singeweza kuomba 2 hours lakini naweza kuomba 2 hours. Singeweza kufunga dry fast lakini naweza funga saa hii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Je, wewe unasonga mbele ama unarudi nyuma ama uko mahali pamoja?
Mama uko hapa. Ukiwa umejifungua mtoto wa kwanza, mzee alikupiga makofi. Hata sasa unapiga makofi. Na umemaliza kuzaa. No wewe kula sisi na wewe mtano ni wako.
Hujawahi uliza maswali shida iko wapi katika ndoa yako?
Wina miaka 7 ngembea utia mtano.
Uko na miaka 70 na unaniambia utaacha.
We. Hallelujah.
Amen.
Kwani mtu ni uswi?
Kwani huyo mzee hawezi akakuita sweetheart?
Lezo kuna shida ati milango ya ndoa ikiwa imefungwa. Hallelujah.
Amen.
Mwanamke kata.
Unataka tufanye namna gani?
Mwana kwa ndabiru kike.
Mungu amekupa utajiri, amekupa mamlaka, amekupa kibali, lakini hauruhusiwi na mtu mwingine kukitumia.
Etibe mundu wisa wiya isito ni yako.
Ati kuna mtu anakulia hilo jina lako.
Niwaambia siku moja nilipigiwa simu na polisi mwingine ambaye rafiki yangu ako huko Mutomo. Nikiwa tu hapa akaniuliza, kwani wewe pastor uliacha uchungaji ukakuwa ukaingia polisi? Nikamuuliza kwa nini? Jina lako liko kwa group ya pass out the year 08. Na hiyo nitakuwa nikiwaambia, nikakumbuka vizuri 08 nilikuwa nimechukuliwa askari. Lakini wale walinikataza wengine walimalizikia kwa Barangweni, heri Mungu aliniondolea hiyo kisirani. Kaniambia jina lako linakuanga kwa hiyo group. Namba yako na hata ID yako, kila kitu kiko kwa hiyo group ya 08. Hallelujah.
Amen.
Pakethia pe mundu wi ya isitwa ni yaku umilange.
Ikiwepo kuna mtu anakulia katika hilo jina lako, siku ya leo aondoke akiondoka.
Hallelujah.
Amen.
Iwapo mtu ambaye ile biashara anayefanya ni milango yako alifunga, akachukua nyota yako ya biashara, huyo mtu leo hii aanze kuondoka, aondoe kila alichochukua chako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Alichochukua chako
Nikitaka kukuimbia saa hii, nikuimbie tu na niondoke, nikufungie milango, utanifuata kweli? Lakini leo tunapenya katika hiyo milango tukiacha hiyo wimbo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema leo hii tupenye katika hiyo milango.
Amen.
Alichoimba chako kurejeshia.
Amen.
akuwa ni rafiki wako leo hii enmity ianze kuingia.
Amen. Amen.
Oneke mtu anasi leo mundu.
Hata kama mnapigiana simu iishe leo hii.
Na sisi mtu anaasi aje.
Hata kama mnapelekana mnaenda sherehe iishe leo hii.
Unaenda sherehe.
Uhusiano wake na wako leo hii uvunjike na milango yako ifunguliwe, urejeshewe kilicho
Amen.
Maana nakwambianga mimi sinanga marafiki wengi wachungaji. Na katika miaka 7 tukiwa kwa madhabahu ya Bethel, apart from ule mchungaji Reverend Simon nilimuita hapa. Hii hapana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngitaka waulize wale wa AIC. Mokite makewa andi la mangunia kao mokita kuka menga nyingi kako ni ndiwa kukita. Dinya ngukita kao ndiwa kwa dinya ngukita. Hallelujah. Mabwanite makewa andi.
Wamepigana sana.
Hallelujah.
Amen.
Nilichojua kilicho ndani yangu mimi nilikitunza. Na jambo la kwanza niliavoid marafiki. Hallelujah.
Amen.
Mwina mwinde siamani mwe
Mnaendanga tu kwa sherehe pamoja.
katika chama pamoja. Umekopa kwa hiyo chama inue biashara, hilo nakopa ndio inaanguka, inaanguka. Hata sasa iko karibu kuanguka chini kabisa. Wewe shamba. Hallelujah.
Amen.
Aliye tayari leo hii milango yake ifunguke, ikuwe ni katika ndoa, ikuwe ni katika biashara.
Amen.
Ninasema hiyo milango yako ikapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuiye kala bandu bamwe.
Hatutakaa mahali pamoja.
Yaani kuthia kinduka ndunga itina.
Hatukokuwa tuko marafiki, unarudisha nyuma.
Nikiona ana huyu anatumika kufunga milango yangu, nitamchapa teke ya 100 meters. Akiamka kula anaamka na healing power. Akiamka kula anaamka na deliverance power. Hallelujah.
Amen.
Atafunguliwa, atakombolewa na safari ya mbinguni iende mbele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nitumie masaa mingi. Sunday nitawamalizia katika ibada ya kufungua milango.
Amen.
Maana wengi
You are operating and locked doors.
Kwa kuwa wengi mnahudumu katika milango iliyofungwa.
No, jielewa.
kilicho chako kinatumika mahali pengine.
Mtu anakuja kila tunawinja. Unaweza jikubali ukiwa maskini aje? Unaweza jikubali aje kila saa ukiwa unalala ukilia? Kwani Yesu no there ila bala ndo there kwako.
Kwani Yesu hawezi akateremka kwako akiteremka kwa wale wengine?
Unaweza jikubali aje ukiwa kila saa biashara yako ndio iko chini?
Hallelujah.
Amen.
Maandiko katika Danieli 6:16-22 inasema Danieli mfalme hakulala wakati ambao Danieli alikuwa tunduni la simba, maana alikuwa anafungiwa. Wacha nikwambie leo hii Mungu wako hajalala, wewe ndio utajikubali kuondolewa kwa hiyo shimo.
Yes. Amen. Amen.
Haujawahi jikubali. Maandiko inasema mfalme
Mfalme Dario.
Dario hakuweza kulala Danieli akiwa amefungiwa. Mungu wako hajalala, anaangalia maisha yako, anakuuliza si ufunguke macho leo hii. Anaangalia familia yako, anakuuliza si ufunguke macho leo hii. Anaangalia hiyo biashara, anakuambia mwanangu, si ufunguke macho jue. Mimi sifurahi ukiwa katika hiyo shimo, sina amani wakati ambao umefungiwa, lakini wewe haujawahi jikubali. Si mtu ajikubali leo hii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana kama mfalme Dario hakupata amani, ingawaje alijua vizuri Danieli ni mtumishi wa Mungu.
Mungu anajua na abudu na muabudu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na leo hii nasema Mungu, hata ukatae Ameona Yesu ametazama na anasema milango yako ikafunguliwe.